Kuna dirisha dogo la usajili ambalo watu wanalisubiria kwa hamu kabisa, huku Simba Sports Club ikimsubiria Sinza Manzoki basi kuweza kusajiliwa, ambapo amebakiza siku chache sana, takribani mwezi mmoja na siku kadhaa kuweza kumalizana na ile klabu kutokea kule China, ambapo basi unaambiwa Simba ndiye mshambuliaji wanayemwinda. Lakini Babos Byaruhanga ni jina ambalo siongeni, ni jina ambalo nilikusogezea sana hapa hapa ndani ya Dream Online TV kwamba ni mchezaji aliyekuwa anahusishwa kutua ndani ya Simba Sports Club. Lakini basi unaambiwa kwamba nyota huyo wa Vipers na Uganda ambaye ni Babos Byaruhanga ameeleza kuwa anavutiwa sana kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kuliko klabu yoyote nchini Tanzania kutokana na klabu hiyo kuwa na wasifu bora katika michuano ya kimataifa ya CAF. Babos Byaruhanga ameeleza kuwa hafikirii basi kujiunga na klabu ya Young Africans kwa kuwa sio hitaji lake sahihi katika klabu zilizopo ukanda wa CECAFA, ila anavutiwa na klabu ya Simba Sport Club. Bana, Babos Byaruhanga anaitaka Simba Sports Club, amevutiwa na ameikataa Yanga kweupe mchana jua likiwa linawaka, kwa kuwa wenyewe wanasema kwamba Yanga ni mwenge hauvuki nje ya Tanzania. Yanga ni kibatari akitoki nje ya nje, yani kikitolewa nje ni upepo unavuma afu kinazimwa zi. Hivyo ndivyo ilivyo basi, wakiamini Simba ndio wenye uzoefu wa michuano hii na kuna siku tu basi watakuwa ni mabingwa. Sasa huyu kijana machachari kabisa ambaye ni nyota kutokea pale Vipers na nchi ya Uganda, Babos Byaruhanga yeye anaitaka Simba na ameikana Yanga, wala haitaki kabisa Yanga. Hem, tusubiri tushuhudie na tuone kunako dirisha dogo, labda kuna kitu kinaweza kikatendeka, kuna jambo ambalo linaweza likafanikiwa. Naitwa Rehema Kavishe, Dream Online TV, hakikisha kwamba umesubscribe.